Zembudu Boss, tumeona Trump ameweza kushinda kwa kishindo zaidi kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Je, majimbo yamechangia kwa kiasi gani katika ushindi wa Trump? Kwa sababu ukiangalia gap ambalo amempiga Kamala Harris ni kubwa zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma katika chaguzi tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikifanyika kwa miaka ya hivi karibuni.
Unajua Marekani kuna majimbo machache huwa yanatazamwa. Kuna majimbo machache sana huwa yanatazamwa. Of course ni kama Tanzania hapa, ukizungumza uchaguzi kama uchaguzi mkuu utaona watu wanatoa sana jicho kanda ya Ziwa, si ndio? Vyama vinatoa jicho Dar es Salaam, vinatoa jicho Mbeya pamoja na Arusha. Si unaelewa? Kwa hata Marekani pia huwa iko hivyo. Kuna maeneo ambayo huwa ni maeneo muhimu sana. Ukiangalia kwa mfano hasa yale maeneo ambayo yana electoral votes nyingi zaidi kwa sababu hazilingani. Kwa mfano eneo kama Pennsylvania wao nadhani electoral votes zao ni 16 kama sikosei, katika zile ambazo nimekutajia 538, wao wana 16. Kuna jimbo kama la Georgia, kuna jimbo kama North Carolina, hayo ndio majimbo ambayo kuna Nevada, unaelewa? Hayo ni majimbo ya muhimu ambayo kila mtu huwa anayatolea macho. Sasa unaweza ukaangalia, nimekwambia Kamala anaongoza, si ndio? Anaongoza kwa 1%, yani ametangulia kwa 1%. Lakini katika hayo majimbo ya muhimu, Donald Trump kule ana ubabe wake. Kwa mpaka sasa hivi katika hayo majimbo ya muhimu yeye ndo anaongoza kule.
Tusalie hapo hapo kwenye uchaguzi wa Marekani. Tumeona uchaguzi wa Marekani umekuwa ukifanyika kwa namna tofauti kidogo na namna ambavyo uchaguzi katika nchi zetu hasa hizi za Kiafrika ambavyo umekuwa ukifanyika. Labda Marekani wana namna gani ambayo wanafanya ili kuweza kumpata kiongozi ambaye ni bora zaidi?
Utofauti kidogo wa uchaguzi wa Marekani na chaguzi zetu hizi, hii inabidi mtu aelewe hizi kura ambazo tunazizungumzia hizi ni hizi kura za wananchi, kura za wananchi ambazo huwa zina maana lakini huwa hazifanyi maamuzi. Utofauti wa uchaguzi wa Marekani na chaguzi nyingi duniani ni kwamba wananchi wanapiga kura kama kawaida, lakini kuna kitu kinaitwa Electoral College. Electoral College ni hii inaundwa na maseneta. Wao ndio wanakuja kupiga kura siku ya mwisho. Yaani ile kura yao ya mwisho ile ndio inafanya maamuzi. Sio kwamba wananchi hawana maana kabisa kwenye uchaguzi. Jinsi ambavyo wananchi wanajitokeza kuja kwako. Kwa mfano, ukiangalia uchaguzi wa 2020, Donald Trump alikuwa anaongoza, lakini baadaye akaja Biden akamuovertake na akashinda kwenye uchaguzi huu wa wananchi. Umeona eh? Ikabakia sasa na alishinda Donald Trump kwa upande wa Republicans, yeye ndo anashikilia rekodi ya kuwa na kura nyingi zaidi. Lakini bado tunapokwenda kwenye Electoral College kuna viti, jumla ya viti 500, jumla ya viti 538. Nakumbuka vizuri.
Sahihi.
Katika hii 538 ukiigawa kwa mbili unapata 279.
279, yeah. No, ni 69 hiyo.
Is it 200, not 279, ni 269. 269.
Yeah, 69.
Kwa hiyo ukigawa nusu unapata viti 269 huku, 269 huku. Kwa ili uwe rais wa Marekani ni lazima kwenye Electoral College au Electoral Vote basi wewe uweze kupata viti visivyopungua 270. Chini ya hapo mchakato unabadilika, utarudiwa na kurudiwa mpaka pale ambapo mshindi atapata kura hizo za Electoral College 270.